Namba 5 anatoka Azizi Andambwile, linaingia Smile Defender Bakari Nondo Mwamnyeto. Si unanielewa?
Elewa?
Yaani ana namba 6 anatoka Idi Aucho fundi wa mpira, Dr. Mpira, namba 6 hilo inaingia jiko la chini ya za Tanzania. Miaka 20 imepita hakuna kama mwanaume kama homeboy. Si unanielewa?
Kuelewa?
Yaani namba 7 atoka Clement Mzize alafu anaingia Max Nzengeli. Shida hiyo ni mwanangu, shida hatari. Yaani na leo tumecheza mpira mkubwa mno. Yaani mpira wa leo ndo mimi nimeenjoy. Kosi ya kwanza nimeenjoy, kosi ya pili nimeenjoy. Jana ulienjoy kwa sababu jana mpaka first half hawana shoot on target wala off target.
Ah?
Ndio. Wewe nitajie jana shoot on target amepata nani, off target amepata nani?
Hamna, hamna.
First half hawana.
Kila dakika 90 mwalimu.
Ndio nimekwambia hiyo ni first half. Acha dakika 90 nini dakika 45. Na nini nimeulia dakika 45. Sio wa Simba au mji sio wa Simba alikuwepo nani?
Namjua
Alikuwepo wa msimu huu ambaye ametambulishwa alikuwepo nani?
wa msimu Rwanda huyo.
Alikuwepo ni makamu mwenyekiti wa APR, so aliwanda tu. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa APR. Alivyoenda vyumbani tu ndio akapewa zile mbili zawadi.
Bahasha.
Ah, mipango.
Bahasha.
Dunia hii tembea uone na ujue.
Mipango.
Kwa nini sasa hawajaleta timu nyingine wameleta APR? Kwa sababu unajua tushamtoa makamu mwenyekiti wa APR, tumempa UCO, ndio maana tunacheza na APR tuje kuwadanganya mashabiki zetu.
We.
Kipimo tosha. Tarehe 8 Benjamin Mkapa.
Siku tatu tu zimebaki.
Siku hizi waambie maji yatetamma, labda akimbie, na akikimbia tunafuata huko huko na Bunju pale pale kinapigwa mbungi pale pale Bunju pale pale tunawamanua.
Tatu. Wapi?
Wakifanya masia tunawatafuta, wakiingia tu hapa Benjamin Mkapa. Tushawaambia JKT fungeni mageti kote, hamna kutoka sehemu yoyote.
Yoyote.
Una Jean Baleke, una Dube, nyuma una Stephane Aziz Ki, winga una Max Nzengeli, winga una Pacome. Yanga sisi tuna enjoy. Wewe una nani? Kibu Denis Kimunenga.
Debra Fernandez.
Debora.
Au Debora.
Debra.
Debora.
Debora, sikiliza brother.
Debra.
Kuwa serious. Yule Debora.
Debra.
Debora si amefunga katika Simba Day.
Ndio mwisho ule.
Onana kufunga kwenye Simba Day.
Alifunga.
Onana yuko wapi? Kashaondoka, si ndio? Wewe unafunga vyote unasema timu. Debora mchezaji. Yaani leo mchezaji leo unaenda kumchukua Zambia ligi nafasi ya ngapi ya 20 sio ya ngapi huko? Unasema mchezaji yule hamna kitu na dirisha dogo atamtema. Chukua maneno yangu nakwambia.
Mbona wananchi wanasema yule ana
So wananchi, mimi nakwambia mimi ambao najua mpira, mchezaji unaangalia vitu viwili. Anapopokea mali, anavoachia. Debora hamna mchezaji pale. Hamina nachokwambia mimi. Debora hamna mchezaji.
Debora,
Hamna mchezaji.
Hamna mchezaji. Mchezaji ataitwa Debora.
umeiona treni ya umeme SGR.
Ndio yule mwanangu, tumemuona mwanangu.
Huwa inakatika umeme.
Saido wa pili.
Huyo anakimbia
Anapaka super black naye kama Saido huko ndo akiwalaza.
anakimbia hapa na kule.
Sikiliza brother. Ni Yanga Sports Club. Hii ni Yanga. Winga anakutana na Boka. Muone shughuli ya Boka. Yule atana nao. Yaani kaika mutali. Yaani kikifika tu pale akimuona anamtisha hivi.
Hatari.
Anakimbia mwenyewe.
Anakimbia usiku wa manane.
Yule hatari huku alikuwa na ana shida ya winga. Muda wote kuna kibendera mwanangu, muda wote kuna kibendera na maji juu mchuzi juu. Kuna kibendera na maji mchuzi juu.
Chuzi juu.
Muda mwingine hata kufunga mwenyewe, mmoja akachukua faulu akapiga akaungisha mwamba. Alafu anaangalia mashabiki wa Simba wanasemaje huko. Watu nakaanga chips tu.
Wewe.
Chada Kiboka, beki wa mpira, una kibabaki atapita yule.
Apite.
Hakuna mchezaji.
Unamjua Kevin Kijiri, kipimo cha umri?
Narudia tena Kevin Kijili. Kevin ndio anamweka Kapombe benchi.
Kijiri. Yaani huyo anakimbia uwanja mzima.
Narudia tena. Kevin Kijili angekuwa mchezaji mzuri, Yanga Sports Club tungemsajili.
Ha?
Kevin ya nakwambia kweli angekuwa mchezaji mzuri. Sisi ndo mamafia. Sisi ndo watu wakati duniani. Si tumeenda Simba hapa tumeiba Chama mchezaji bora, tumeenda Azam tumeiba Dube, si ndio?
Chama wanasema walimwacha.
Narudia tena, Kijili hana uwezo wa kufika hata robo uwezo wa kiboko wa mabisho Kibwana Shomari. Afike hata robo.
Hata robo.
Hata national team kwa wote kwa benchi. National team ya under 17. Haujui? Kijili amecheza national team ya Tanzania.
Cheza.
So amecheza ipi? Useme under 23 hii kubwa ndo atacheza. Kibwana Shomari ndo namba 2.
Na yani alivyoondoka unanuma Kapombe namba 2 ya national team ni Kibwana Shomari ndo anamaliza. Uwezo wake wa Kijili kwa Kibwana Shomari aingia hata robo. Tuwazungumza daraja kubwa hilo. Tuambie Kevin Kijili amecheza mechi gani kubwa duniani, barani Afrika? Kibwana Shomari amemaliza mechi na Mamelodi, amemaliza mechi na National. Kijili ndo safari yake ya kwanza kupanda ndege ndo ameenda hiyo, ameenda wapi si Misri. Hana uzoefu na dabi. Si unanielewa? Yaani tangu aumbwe hajawahi kucheza dabi. Ndio Kijili utasema mchezaji mkubwa. Au ashawahi kucheza dabi Kijili?
Kuna wachezaji wengi wamecheza dabi mara ya kwanza wakafanya balaa.
Kama Peter, sikiliza, Peter Manyika alikuwa kuna Simba B, amepelekwa katika Simba ya kubwa.
Peter Manyika, Manyika Junior.
Alikuwa na exposure na experience kwa sababu alikuwa anacheza na wenzake. Huyu hajawahi.
Kabwili.
Ametoka ya under 17 akachukuliwa akaenda Yanga Sports Club, akakaa na wenzake wakina Kaus Kindoki kama unakumbuka, akapata ile exposure, baadaye Kaburi akache. Huyu bado ana hata wiki katika Simba. Bado hajawahi. Hatakuja Benjamin Mkapa, atakutana na mashabiki full house, mashabiki wa Yanga tumejaa kote.
Mapema saa 6 tu.
Yaani akasema ile tarehe 8 tunajaza kote katika majukwaa yetu na majukwaa yao. Ataona kote
Wao
Wao watakaa wapi?
kijani,
wabaki huku.
Wao watakaa wapi?
watu kuna vibanda umiza au kuna pale shamba la bibi kule. Watabaki kuangalia una screen. Sisi tuna pesa matajiri. Yaani unajua hapa tunaenda kuangalia na utajiri.
Pesa vipi wakati wanasema nyinyi mnataka tu supu za bure?
Sikiliza brother. Tunarudia tena, sisi ni matajiri. Tumejaza Benjamin Mkapa, tumejaza shamba la bibi. Sisi ni matajiri, kiingilio chetu ni 50,000, wao ni buku. TFF nawapa maelekezo, viingilio vyetu sisi waweke 50,000, wakiweka 50,000 uwanja wote huu kijani na njano inakuwa ni Yanga Sports Club. Wao hawawezi, ni maskini, hawezi kuja Benjamin Mkapa. Hawajawahi. Kwanza hawajawahi kuja kwenye mechi kubwa dabi. Yanga ikuwa bora, hawajawahi kuja uwanjani.